Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usahau kusubscribe, kulike na comment kwa habari zetu na habari tulizonazo kutoka katika kambi ya timu ya Young Africans, Da Young Africans, yani hawa watoto wa Jangwani ambao mpaka sasa wanasadikika kuwa na neema ya kutosha baada ya kuwa na kufanya uchaguzi mkuu na hivyo kupata viongozi ambao watawapeleka katika nchi ya ahadi, ambapo Profesa Mshindo Msolla, mzee mzima huyo, ameweza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga na baada ya wakati huo huo tu, kumbe Mshindo Msolla aliingia na jina la mchezaji ambaye anahisi atakuwa ndo wa kwanza kusajiliwa katika kipindi chake cha uongozi, na huyu mchezaji amemweka wazi kwamba Walter Bwalya kutoka Nkana FC, klabu ya Nkana FC kama wote tunaokumbuka kwamba kutoka katika nchi ya Zambia, hapa tunazungumzia Nkana FC Red Devils, wanaweza ambao walikipiga na klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam na kuwapa tabu sana, ambapo mshambuliaji wao namba 1 Walter Bwalya aliyekuwa kipenzi cha mashabiki wa Nkana FC anaweza kutua Jangwani kwa dau ambalo halijafahamika, lakini imewekwa wazi kwamba mshahara wake atakaokuwa anachukua kwa mwezi ni karibia milioni 10 kwa kila mwezi. Watu walijiuliza klabu ya Yanga itapata wapi pesa, lakini Profesa Mshindo Msolla amesema yeye ndiyo mwenyekiti, anajua nani wapi pa kutoa hela na atapata wapi mdhamini wa kuweza kuwalipa wachezaji wakubwa wa Yanga. Tunategemea makubwa kutoka katika klabu ya Yanga, na wengi wa mashabiki wa klabu ya Yanga wameanza kujihisi kwamba sasa wanaingia katika level kama za Simba Sports Club ya Dar es Salaam ambayo inajivunia kuwa na mastriker na washambuliaji wakubwa kama na wanaolipwa mishahara minono katika nchi ya Tanzania kama akina Emmanuel Okwi, Meddie Kagere, akina Haruna Niyonzima, akina Chota Chama ambao wanachukua pesa za kutosha, na klabu ya Simba inaonesha haitikisiki, lakini ina mafanikio ya kutosha na mafanikio hukuki ambayo yanaifanya iweze kukabiliana na vilabu vikubwa kabisa Afrika kama TP Mazembe, AS Vita, Mamelodi Sundowns na timu zingine. Klabu ya Yanga inajiandaa kumchukua Walter Bwalya kukipiga katika klabu hiyo kwa mafanikio makubwa, na yeye kama ilivyo kawaida ameahidi neema klabu ya Yanga Jangwani na ameahidi kilio cha kutosha kutoka katika timu ya Msimbazi ambayo anasema anaifahamu vyema na anajua wapi pa kuwafungia. Hivyo basi watu wa Yanga, klabu ya Yanga mjiandae kwa kicheko, na klabu ya Simba anasema ijiandae kwa huzuni kwa msimu ujao wa 2020 2021. Usahau kusubscribe Vumbua TV.
Yeah,
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.